Nimepitia giza, lakini sasa naona mwanga. Katika safari hii nimejifunza kujiinua. Moyo unalia, lakini naendelea kusimama. Nitatembea mbele na ndoto zangu ni kubwa. Ninashukuru familia.
Ni sehemu ya pili ya ile hadithi yetu pendwa kabisa, Siri ya Ndoa Yangu. Kwa wale ambao bado hamja subscribe, basi tunaomba mfanye hivyo ili kuendelea kutusapoti zaidi. Je, ndoa ya Danieli na Sara imefikia wapi? Basi tusonge naye tukapate kujua kisa hichi chetu kizuri kabisa. Sara anaendelea kutuambia walikaa kwenye uchumba kwa muda kidogo sana, maana wote walikuwa wamechoka kukaa bila ndoa. Marafiki zao wote walikuwa wameshafunga ndoa, wakawa kama wametengwa na jamii. Sara anasema, si unajua tu mtu akishakuwa ameolewa au ameoa, anaachana na marafiki zake ambao bado hawajaoa wala kuolewa. Sara anasema alikuwa kama kisiwa. Marafiki zake wote walikuwa wamuhusishi tena kwenye ile mitoko waliokuwa wanafanya pamoja, wala zile simu ambazo walikuwa wanapigiana kwa ajili ya salamu na umbea wa hapa na pale ulikuwa upo tena. Yaani marafiki zake walikuwa wako busy na familia zao. Sara anasema yani ilikuwa ni maumivu sana katika maisha yake kwa kipindi kile. Sara anaendelea kusema hiyo ndio ilikuwa sababu ya kutosubiri muda mrefu. Japo kwa upande wangu ilikuwa ni maumivu makubwa kwa sababu najua tatizo langu la kiafya na kutokupata ujauzito. Hivyo tukafunga ndoa na tukafanya sherehe kubwa pale nyumbani. Ila wazazi wangu hata mmoja hakuja na wala sikuwaalika. Nilichofanya, nilikodi wazazi wa bandia na kumwambia mume wangu kuwa wazazi wangu wapo na shida kidogo, hawataweza kufika, ila wameshakubali kila kitu. Sara anaendelea kusema hii nayo ilifanya nikose amani kabisa, sikuwa mtu wa furaha hata kidogo. Sara anasema japokuwa usoni nilionyesha kuwa mwenye furaha sana, lakini ilikuwa sio kweli. Upande wa mume wangu nilimwona kuwa ni mtu mwenye furaha sana. Sara anaendelea kusema kwa miezi 3 ilikuwa ni ndoa yenye furaha sana, hakuna changamoto yoyote ambayo ilijitokeza katikati yao. Yaani ilinifanya mpaka nikasahau kwamba kuna changamoto ninayopitia. Sara anaendelea kusema ikafika mahali akasahau kwamba yupo na majanga mazito sana nyuma yake. Sara anasema alisahau misiba yake yote ambayo alikuwa ameibeba tangu utoto wake. Sara anaendelea kutuambia baada ya kama miezi 5 akaanza kuona mumewe anabadilika na kuwa mkali sana. Kitu kidogo tu amekasirika na anagombana. Wakati mwanzoni ilikuwa tu ni kueleweshana na mambo yanaendelea kuwa sawa. Lakini kipindi hiki Sara anasema hakuna maelezo yoyote ambayo mume wake alikuwa akisikiliza, ila kitu kidogo ameshakasirika na anaanza kugombana. Sara anaendelea kusema ndoa ikaanza kuwa chungu na ikaanza kumkumbusha yale machungu yake ambayo alikuwa ameisha yasahau. Sara anasema nilifikiri mume wangu Daniel amechukulia hali yangu ya kutokupata mtoto kawaida, ila sasa naona uongo wangu kwake unanirudia mwenyewe. Sara anasema hiki ndo kipindi ambacho alitamani dunia ifunguke aingie apotee kabisa katika uso wa dunia, maana kwake mambo yalikuwa ni magumu sana na mazito. Sara anaendelea kusema licha ya kutokuelewana kati yake na Daniel, lakini Daniel hakuwahi kumwambia shida ni nini, wala yeye mwenyewe hakuwahi kugundua shida ni nini ambayo inafanya Daniel anakuwa anakasirika kiasi hicho, wakati kipindi cha mwanzo walikuwa wanaishi tu vizuri. Sara anaendelea kusema mume wake akaanza kumshutumu kuwa anatumia dawa za kuzuia ujauzito, na sio hivyo tu, pia kutoa mimba. Yaani Sara anasema hapa ndio ikawa maumivu juu ya maumivu, mpaka akaanza kujutia mwenyewe kwa nini aliamua kuolewa. Sara anatuambia siku moja aligundua kwa nini mume wake anakuwa vile, siku ambayo mama mkwe wake na wifi yake walikuja pale kwake na kuanza kumuonesha dharau kana kwamba yeye sio binadamu wala hafai kuolewa na mtoto wao. Sara anasema walipofika tu hakuna cha salamu wala nini, ila walichokuwa wanahitaji ni Daniel. Hawataki hata kuingia ndani wala kukaribia popote, wanachotaka ni Daniel afike waongee naye. Sara anaendelea kutuambia wala hakuwa mbishi, akaenda ndani kumuita mume wake Daniel. Sara anaendelea kutuambia mume wake Daniel aliposhuka sebleni akamuuliza Sara, wapo wapi? Sara akamwambia wapo nje. Sara anasema Daniel akaanza kugomba kwamba mpaka mama yangu mzazi, mama mkwe wako umeshindwa kumkaribisha sebleni, na je na wifi yako umeshindwa hata kumkaribisha sebleni, sasa wewe ni mwanamke wa aina gani? Sara anasema akaanza kujitetea pale Mara mama mkwe wake na wifi yake wakaingia ndani na kuanza kusema kuwa hajawakaribisha na maneno mengine mabaya kama yote, kwa sababu tu Sara alikuwa na uwezo wa kupata mtoto. Wakamwambia kila aina ya maneno mabaya na machafu. Sara anasema yani akijua kabisa shida nayo yeye, akabaki tu analia bila kufanya chochote na wala kusema chochote. Sara anasema yani mama mkwe wake akadiriki kabisa kumwambia Daniel mume wake amwache, wamletee mwanamke mwingine ambaye ni mrembo kwanza zaidi ya Sara, ambaye anaweza kumpatia mjukuu, na sio huyu Sara ambaye anakula tu bure na kujaza choo. Kisha mama mkwe wake na wifi yake wakaamua kuondoka bila hata kuaga. Sara anasema ndio mahali ambapo alijihisi kuwa kichaa, maana mume wake naye aliingia ndani na kubadili nguo kisha kuondoka. Sara anasema alisubiri sana usiku na mchana, hakumwona mumewe mpaka siku ya nne. Tena anamrudia akiwa amebadilisha nguo kumuonesha mkewe kwamba ana mwanamke mwingine ambaye anajali zaidi yake. Sara anasema ilikuwa kama kabeba dunia peke yake na hakuna mtu wa kumsaidia. Sababu ni kwamba wakwe ndio hao wanataka mjukuu na yeye ana uwezo wa kupata mtoto. Wazazi wake nao wamekaa mbali naye maana hawataki fedhea na aibu. Sara anaendelea kutuambia kwamba alibaki peke yake kama kisiwa, hakuna mtu ambaye yuko upande wake. Sara anasema akatamani kuchukua kila kitu chake na kurudi nyumbani. Ndipo anakumbuka maneno ya babake kwamba wakishachukua mahari yeye haruhusiwi tena kurudi pale, kama kurudi anatakiwa aje tu kusalimia. Sara anasema hapo ndipo alipogundua kwamba alikuwa ameshauzwa na wala wazazi wake walikuwa wamuhitaji tena. Wakati huo mume wake aliacha siku nyingi sana kumpa haki yake ya ndoa. Sara akaniambia, mwanzoni si uliniuliza kuhusu mke wa Abraham Sarai? Kipindi hiki ndicho kipindi ambacho nilikuwa Mkristo kweli kweli. Nikawa nasali sana na kwenda kwenye mikesha na maombi mbalimbali na kutoa sadaka za kujiteketeza na kujimaliza kusudi nipate mtoto. Nilitumia muda wangu mwingi sana bila mafanikio yoyote yale wala hata dalili ya kupata mtoto sikuiona. Sara akaendelea kusema, baada ya kusali sana bila mafanikio, siku moja nilitumiwa ujumbe wa simu kwamba kuna mganga anayetibu matatizo yote, ya kupata mtoto aliyepotea, ya kurudisha biashara inayokufa na mambo mengine kadha wa kadha. Sara anasema jina la huyo mganga ni Kiboko ya Matatizo ya Ndoa. Sara anasema akatafakari sana kama huyo mganga anaweza kutibu tatizo lake la kukosa mtoto. Ndipo akaamua kuchukua simu yake na kumpigia. Sara anasema baada ya simu kupokelewa, akamuuliza kama anaweza kutibu tatizo lake la kukosa mtoto. Yule mganga akamwambia, umefika, mimi ndo kiboko ya matatizo ya ndoa. Sara akaendelea kusema mganga alimwambia kwamba ukipata muda wakati wowote njoo nikufanyie dawa na mambo yako yote yatakuwa sawa. Sara anatuambia kutaka kupoteza muda kabisa, kwani kesho yake tu alimwaga mumewe kwamba anaenda sala na kwenda mpaka kwa yule mganga. Sara anasema kwa tatizo lake alifanyiwa dawa nyingi sana na huyo mganga na mwishowe alipewa sharti la kufanya tendo la ndoa na huyo mganga. Sara anasema kwa namna alivyokuwa akimpenda mumewe hakuwa tayari kumsaliti hata kidogo. Sara anasema akamwambia mganga, nibadilishie masharti mganga. Mganga akampa sharti la mwisho na akamwambia ukishindwa hilo basi hauwezi kufika nyumbani salama. Akamwambia afanye mapenzi na mtu ambaye alimfanya akaingia kwenye hiyo shida. Sara anasema aliposikia hivyo ndio ilikuwa msiba mkubwa kumpata kwenye maisha yake, maana hapo alimfanya aingie kwenye hiyo changamoto ni baba yake mzazi. Basi Sara anaendelea kutuambia ikabidi ajikaze sana na kumwambia mganga kuwa amekubali sharti la kwanza. Basi Sara akafanya mapenzi na mganga. Baada ya yote, kabla Sara hajaondoka, mganga akampa sharti la mwisho kwamba hakikisha amekutana na mume wake katika tendo la ndoa siku ile. Sara anaendelea kutuambia alipofika nyumbani akamkuta mumewe amekaa sebuleni, wakaongea kawaida tu kwa salamu. Basi Sara anasema akaenda kuoga na kuvaa nguo zenye mvuto kwa mumewe na kurudi pale sebuleni. Sara akasema akaingia kupika chakula cha mchana siku hiyo na kula na mumewe. Basi mume wake siku hiyo alivutika Sana kutokana na uzuri wa mkewe, na wakaenda chumbani. Basi Sara anasema akawa na furaha sana kuliko siku zake zote, kwa kuwa masharti ya mganga yote yamekamilika. Baada ya wiki 2, Sara anasema akaanza kutapika ovyo ovyo na kuhisi mabadiliko ya mwili, mpaka mwenyewe akaogopa na kumwambia rafiki yake mmoja. Sara anasema rafiki yake hakuuliza chochote, alienda mpaka kwenye duka la dawa na kununua kipimo cha mimba na kuja nacho mpaka nyumbani kwa Sara. Wakapima ujauzito na kumkuta Sara kuwa ni mjamzito. Sara anasema hakuamini, akaenda hospitali na kupima tena, akapata majibu ni yale yale kwamba yeye ni mjamzito. Basi Sara anasema akarudi nyumbani na kumtaarifu mumewe. Sara anaendelea kutuambia mumewe alifurahi sana, japo alikuwa na mashaka, kwani ni muda mrefu sana umepita toka wameingia kwenye ndoa, miaka 5 sasa hawajabahatika kupata mtoto. Lakini hakujali sana, maana hatimaye furaha yake imekamilika, maana muda si mrefu ataitwa baba. Sara anasema Daniel alimpigia simu mama yake na kumwambia kwamba mkewe sasa ni mjamzito. Sara anaendelea kutuambia hapo ndio ikawa shida nyingine kubwa sana, maana baada ya taarifa hiyo mama mkwe alionyesha kuwa na mashaka makubwa sana, wala hakuonyesha kwamba amefurahi. Mama yake Daniel alimwambia kwamba kuna kikao cha dharura anatakiwa kufika siku hiyo hiyo bila kukosa wala kuchelewa. Daniel alitaka kukataa kwenda, lakini Sara anasema akamsisitiza kwamba aende akawasikilize wanamwambia nini. Basi Daniel akajiandaa na kuondoka. Wala kiukweli kulikuwa hakuna kikao, lakini walikutana na baba yake pale na moja kwa moja wakaenda mpaka hospitalini kwa ajili ya kupima mfumo wa uzazi wa Daniel. Majibu yaliyotoka ni kwamba Daniel ana uwezo wa kumpa mwanamke ujauzito. Huo ndio mwisho wa sehemu yetu ya pili ya hadithi yetu pendwa kabisa, Siri ya Ndoa Yangu. Kama bado hujasubscribe, basi naomba ufanye hivyo ili kusudi kuendelea na sehemu yetu ya tatu na zingine zinazoendelea. Asante na kwaheri.
Na ndoto zangu ni kubwa. Ninashukuru familia kwa imani na upendo, wametia nguvu, wamenipa sababu ya kuendelea, na uhai huu wa matumaini hauwezi kupotea. Mimi ni sauti ya kizazi chetu kilichopitia mengi. Wote tupo pamoja, tukiwa na nguvu ya pamoja. Maisha ni safari, na ninapokutana na vikwazo nitatabasamu zaidi, kwa sababu mimi ni shujaa.